Bwana, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bwana, tupo kwenye saiti yetu ya Bagamoyo Mapinga, na hii ni nyumba ambayo kwa wadau ambao wananifuatilia, nadhani siku ya kwanza kabisa nimekuja kwenye hii saiti nilivaa kanzu kama hivi, na ilikuwa kanzu hii nakumbuka, na nilikuja kukiwa hakuna chochote hapa, hakuna nyumba, hakuna msingi wala hakuna chochote. Nadhani kumbukumbu kwa wanaonifuatilia, kulikuwa kuna muembe hapa ambao tuliukata na mzizi wake ni huu hapa. Kwa nini naelezea haya yote? Naelezea haya yote lengo na dhumuni upate picha halisi kwamba Mr House Decoration ni nani, na ukimpa kazi Mr House Decoration unakuwa umempa fundi wa aina gani. Kwa hiyo mimi na wao ni tofauti kabisa. Hilo la kwanza, lakini la pili, nimejenga hii nyumba. Hii nyumba mpaka sasa hivi tunavyozungumza, mpaka hapa ambapo ilipofikia ina almost kama wiki ya pili mpaka sasa, na hapa ndipo ambapo tumefikia. Tumeanza kuchimba msingi, tumemaliza kuchimba msingi, tukajenga tofali za msingi, tukafunga mkanda wa chini na tumejenga tofali za kusimama. Na nyumba zangu mimi kama unavyozielewa ni nyumba ambazo zina kozi zaidi ya 10, kwa maana nataka nyumba iwe juu, lakini kwenye msingi pia najitahidi kufanya msingi uwe mrefu. Lakini mafundi wengine unakuta akiweka tu vitofali vyake viwili hapa vishatokeza, basi anakuwa kashamaliza, anaweka tofali za kusimama. Lakini nadhani umeona ujenzi wangu mimi, msingi unakuwa umeinuka hapa, hata kitokee maji itokee nini, lakini pia nyumba inakuwa ina view nzuri, unapata ngazi nzuri, decoration za ngazi zinakuwa ziko vizuri, zinaonekana. Lakini ukiweka kimsingi kifupi, maana yake nyumba unaifanya inakuwa chini, kitu ambacho baada ya muda nyumba inatitia, kwa sababu huu wote ni mzigo ambao unaenda chini. Kwa hiyo kila baada ya muda nyumba ina system ya kutitia. Kwa hiyo inavyotitia, inavyoenda chini, nyumba inazidi kutoka na kuondoa ubora na uasilia wake. Kwa hilo la kwanza, mafundi inabidi mkopi hapo kupitia Mr House Decoration. Elimu ya bure, lazima mseme yes sir. Lakini la pili, hii ni nyumba ambayo ina baraza mbili. Ina baraza hii hapa ya mbele ambayo unaenda sitting room, alafu ina open sitting room ambayo ni hii hapa. Hapa ni eneo ambalo ni open sitting room. Nitakuja huku na nitakuelekeza ni kitu gani ambacho kinakaa hapa. Hapa unaweza ukaweka sofa kwa sababu juu kuna kipaa cha concrete gutter kina mwagwa hapo juu, kipaa cha zege. Kwa hiyo hapa utafanya mambo yako yote, unaweza ukaweka sitting room, unaweza ukaweka sofa ukafanya kama sitting room ya nje, na wewe na wageni wako mkastay hapa. Na ukitoka hapa, maana yake utakuwa unaenda dining. Kule unapopaona ni sehemu ya dining kwenye ule mlango. Sasa kimsingi kabisa tutakiwa tupitie hapa. Sisi baraza yetu official kabisa ni hii hapa ya mbele, na ngazi zina option, unaweza ukazimwaga zikatokeza huku upande wa kule na upande huu, lakini unaweza pia ukazitolea upande mmoja. Ni mimi mwenyewe nitakavyoamua na namna ambavyo nataka view yangu ya hii nyumba iwe. Lakini ni nyumba ambayo ina ramani na ni nyumba ambayo tulishaijenga Kibamba. Leo niseme hii ni nyumba ambayo kama unaifahamu na unanifuatilia kwenye video zangu na masuala yangu ya ujenzi, hii nyumba tumekopi, ni nyumba ambayo tulishaijenga Kibamba Mloganzila, ambayo sasa hivi na kwenyewe kule tupo kwenye hatua za mwisho kabisa za kuotesha concrete gutter. Nadhani nimestay kidogo, ila nitaenda kuchukua content ya mwisho tukiwa tunaweka concrete gutter, kwa sababu tushaotesha ngazi, tushaotesha hizi slabu zote za vibarazani, kwa hiyo bado ngazi kwa kule Kibamba. Kwa hiyo hapa ndo tumechukua chakule tumekileta hapa. Hapa ni barazani nilipo, na hapa nilipo pia nikiingia ni sitting room. Hii ni sitting room. Tazama ukubwa wa hii sitting room, ndipo ambapo utaona fahari ya hii nyumba. Ukiitizama hii ni sitting room fulani ambayo ni kubwa, ni sitting room ambayo unaweza ukafanya chochote hapa, lakini ina open door mbili, ina open door hapa, ina open door hii hapa. Na open door hii ukiwa unakuja hapa ni sehemu ya dining. Hii ni sehemu ya dining na hapo ni open kitchen. Kwa hiyo hili lote unaloliona ni dining na jiko, na store yake ni hii hapa. Hii ndiyo store yake. Hii ni store yake. Kitchen store ndo hii hapa. Umenielewa vizuri? Na ukitoka hapa kuna mlango ambao huu mlango ni mlango wa baraza ya uwani huko ubavuni, na utanielewa nini nazungumza.
Hata ile baraza ambayo tunaifanyia sasa hivi renovation nyumba ya Matosa, baraza yake nimeitoa uani, kwa maana baraza za uani zina option mbili, aidha uitoe nyuma ya nyumba au uitoe uani. Kwa hiyo nadhani sasa hivi kuna somo ambalo pia umelipata hapo. Kwa hiyo baraza yake ipo ubavuni, baraza ya uani. Kwa hiyo kipande hiki chote naweza kusema ni kipande cha dining, jiko na store pamoja na baraza ya uani. Na ukiwa unatoka huku sasa unarudi kwenye ile open sitting room ambayo nilikuwa naizungumzia, ni hii hapa. Open sitting room ya maana kabisa ambayo unaweza ukaweka sofa ukafanya kitu chochote hapa na maisha mengine yakasonga. Sasa narudi kwenye sitting room yetu ili niweze kupita kwenye hii open door ambayo itanipeleka mimi vyumbani. Hapa kuna korido. Hapa kuna korido na nikianzia huku kushoto ni kwamba hapa kuna room single. Hii ni room single. Nadhani unaiona ni room single, lakini ni very standard. Yani unafanya chochote pia, unaweza ukaweka kabati, ukaweka dressing table, ukaweka na kitanda na bado mambo mengine yakakaa. Kwa hiyo ni chumba fulani kikubwa. Na nikiwa nakuja huku na kwenyewe nako kuna master bedroom. Hii ni master bedroom ndogo. Sasa ukiangalia master bedroom ndogo iko hivi, choo chake kikubwa cha nafasi. Je, master bedroom kubwa itakuwaje? Kwa hiyo twende kwenye master bedroom kubwa ili nikuonyeshe namna ambavyo tumejitahidi kufanya vitu ambavyo vya kileo na vya kisasa. Tumekuja kwenye hall. Naweza kusema hili ni hall. Hiki ni chumba cha master bedroom kubwa. Angalia niliposimama, angalia kameramani wangu aliposimama. Kuna kitu nadhani unakipata kikubwa. Hii ni master bedroom kubwa. Una choice mwenyewe, kitanda uweke katikati, kitanda uweke pembeni dirishani, ni wewe mwenyewe, kwa sababu ni naweza kusema hiki ni hall kabisa. Umenielewa vizuri? Na tulichokifanya tumechukua ramani ya kule tumeileta hapa, lakini hapa tumeexpand karibu kila kitu, tumevitanua kutokana na hitaji la mteja. Umeona bwana? Na ukija hapa kuna dressing room. Tazama dressing room. Kameramani wangu simama hapo mlangoni, alafu nichukue mimi huku watu waweze kuona ukubwa wa hii dressing room, na ndio ukubwa wa choo upo hivi hivi cha master bedroom, ambacho choo chake ni hiki hapa. Simama mlangoni, angalia hapo, unaweka jacuzzi, unaweka kitu chochote kile ambacho wewe unataka kuweka. Yani sijui unanielewa nikisema unajua kuna master bedroom alafu kuna vi master bedroom. Hii ndo master bedroom ambayo ni iko complete, ina kila kitu. Umenielewa vizuri? Hii ndo choo chake, hii ndo dressing room yake. Sasa tutoke huku kwenye hii hall twende kwenye sehemu nyingine ambapo sijapita. Sehemu ambayo sijapita ni huku. Huku ndipo ambapo sehemu ambayo sijapita. Hii ni laundry. Hii ni sehemu ya kufulia. Simama mlangoni nichukue mimi mwanzo mwisho. Hii ni sehemu ya kufulia ambayo unaweza kuweka mashine zako hapa, mipango yote ya usafi wa nguo ikawa inafanyikia hapa. Lakini pia baada ya laundry hapa kuna public toilet. Hapa kuna public toilet. Na ndio sababu narudia tena, hata ile nyumba tunaifanyia renovation kule Matosa nimeviweka hivi vitu together kwa sababu vinashabihiana. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo hii ni public toilet ambayo ni ya nyumba hii. Watu wote watakuwa wanajistiri hapa kwenye swala zima la haja zao. Na ukiwa unatoka unakuwa na option, uende jikoni ukafanya mambo ya maakuli, uende vyumbani au uje sitting room. Ukija sitting room maana yake umekuja kwenye sitting room yako na unaweza ukabarizi. Sasa kwanza kabisa kitu ambacho unatakiwa kujua, hii ni nyumba ambayo tunaipaua kwa mfumo wa hidden roof. Hii ni nyumba ambayo tunaipaua kwa mfumo wa hidden roof, lakini sasa hivi nataka nikutembeze nje kwenye hii nyumba uone view nzima na mipango yote ya hii nyumba kwa nje ilivyo, namna mikato yake na nini. Kwa hiyo ni nyumba fulani ambayo naweza nikakupa bajeti yake mpaka hapa ilipofikia, au naweza kukupa bajeti hatua kwa hatua ili na wewe upate picha halisi ukitaka kujenga nyumba ya sampuli hii ni kiasi gani unatakiwa kuwa nacho. Hii nyumba kutoka kwenye hatua ya msingi mpaka hapa kwenye kufunga mkanda ina kosti shilingi milioni 10,100,000. Ukiwa na milioni 10,100,000, hii nyumba kwenye hatua ya msingi unakuwa umeiweza vizuri sana. Lakini hapa mpaka ilipofikia hapa, kwa sisi tulijenga msingi kwa shilingi milioni 9. Kwa nini milioni 9? Kwa sababu ili eneo halina kichuguu, ni eneo ambalo liko tambarare, ni eneo ambalo haliingii matofali mengi na hakuna haja ya kuweka nondo nyingi kwa sababu ardhi yake ni ya mchanga mchanga. Mara nyingi tukienda Tunaotesha nguzo mpaka humu pembeni, lakini hapa kwa sababu eneo lake la huku Bagamoyo ina shida, ndio maana unaona hata bajeti yake kidogo inakuwa iko chini. Na tukianza tofali za kusimama mpaka hapo tulipofikia ina kosti pesa taslim shilingi milioni 7 tu za Kitanzania. Kwa hiyo mpaka hapa tulipofikia, nikija kufunga na mkanda maximum uandae milioni 20. Sijui umenielewa? Ni pesa fulani hivi ndogo, na hiyo milioni 20 kuna bajeti ya fundi hapo hapo ambayo ni shilingi milioni 5. Kwa hiyo kwa kifupi, kwenye swala zima la material, hii nyumba kuitoa chini mpaka kwenye kufunga mkanda wa juu ni shilingi milioni 15, milioni 17. Unakwama wapi mdau wangu? Kama kuna ndugu ambaye amekudanganya hii nyumba kuijenga milioni sijui milioni sana sana, ni uongo. Kwa maana hili boma lote kulijenga maximum mpaka top course umeijenga ni milioni 25, milioni 25, 27, 28 inacheza humo. Kwa hiyo wewe ambaye unaogopa ujenzi, I say unachelewa sana. Kwa hiyo nyumba kama hii kuna watu wamefikia kwenye hatua hiyo ambayo unaiona washapigwa mpaka milioni 60 katika hatua hii hii tu, na watu wengi wanaofanyiwa hivyo ni watu ambao wako Ulaya. Hatua hii mtu anaambiwa milioni 50 imeisha. Milioni 50 inaishije hapa? Milioni 50 hapa inaishaje hapa? Jumba kama hili kubwa, na bado kuna watu wengine hawajajenga nyumba kubwa kama hii, lakini wanaambiwa imeisha milioni 50. Milioni 50 hapa inaisha vipi? Mimi nimesimamia ujenzi, na uzuri huyu mteja wangu mimi ni mama mtu mzima, yeye hawezi ekaeka za mafundi. Amenikabidhi mimi fungu, yuko hapa hapa Dar es Salaam, yuko hapa hapa Bongo, hayupo Ulaya wala hajawahi kusafiri. Umenielewa? Yuko hapa hapa Bongo, ana shughuli zake. Ameniambia, mwanangu, nimekuamini, shika pesa nijengee nyumba. Sijui umenielewa. Kwa hiyo hii nyumba naijua bajeti yake kwa sababu material nanunua mimi. Mpaka hapa ambapo tulipofikia nikijumlisha na pesa yangu mimi ya ufundi ndio inafika milioni 20 na bado haifiki complete, haimaliziki hiyo milioni 20. Kwa hiyo mpaka nikija kufunga mkanda nikapiga top course maximum tufanye imetumika milioni 25 maximum milioni 25. Lakini kuna watu nyumba kama hili kubwa wanaambiwa kufika hapa ulipofika unatakiwa uwe na milioni 50. Sio kweli. Tuwe na imani. Mimi nakuja na wasanua. Najua kuna watu wanaumuka, hawapendi ninachokifanya kwa sababu nawatoa watu tongotongo, lakini mimi naamini kwenye mfumo mmoja tu kwamba la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Mwenyezi Mungu anataka kila mmoja apate, tupate ile win-win situation, lakini sio kwenye swala zima la kuumizana. Tunatakiwa kila mmoja apate katika ile good way, njia nzuri, njia ambayo inampendeza hata yeye, na ndio maana mimi nakuwa muwazi kwenye kila kitu na wasanua wadau wangu. Namba zangu za simu ni 0659877756. Ni kuombe mdau wangu ambaye upo nje ya nchi, ni kuombe mdau wangu ambao upo ndani ya nchi, umeona una uwezi changamoto za mafundi na nini, njoo ofisini tuingie mkataba, nikupigie hesabu ya nyumba ambayo unataka kujenga, kabidhi fungu, tunasimamia zoezi lako linakuwa kama hivi ambavyo lilivyo. Ni kuombe mdau wangu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.